Wa IT au madereva wote wa Kitanzania, kwa sababu hii Wazambia wamelenga madereva wote, hawakuchagua dereva, madereva wote. Kwa tunaomba serikali yetu, viongozi mnaohusika, kama mnatusikia shida zetu, vilio vyetu, mama yetu, rais wetu Samia Suluhu Hassan, tunakuomba angalia kwa makini. Najua wewe uko juu sana, lakini kuna watu chini yako. Hebu watume wakakae na serikali ya Zambia, wajaribu kuongea haya mambo yaweze kufikia, tuweze kupata mwafaka. Hatujakataa sheria zao, tunatii sheria zao miaka yote, tuna zaidi ya miaka 20 tunafanya kazi. Tunatii sheria zote huko Zambia, Kongo, tunapokuwa kule tunatii sheria bila shuruti. Sasa hii slogan waliokuja nayo ya kwacha milioni 18 kwa kweli, na ukizingatia sisi ndio wenye bandari tunapangiwa, kwa kweli hapana. Hii mama tunaomba utusimamie. Hatuna mtu mwingine wa kumlilia. Waziri wa uchukuzi kama unatusikia, waziri mkuu na Mama Samia Suluhu Hassan, tunakuomba utukumbatie madereva, tuko nyuma yako, tuko nyuma yako na tunaipenda serikali yetu na tunaamini viongozi wetu ni wasikivu. Kwa kupitia umoja wetu wa madereva tunaamini mama utatatua kilio chetu, kwani wewe unasema kazi iendelee. Sasa kama kazi iendelee, tunafanyaje kazi wakati huku tunaambiwa mazingira kama haya magumu ya kulipa hela nyingi namna hii?
Gari zetu nyingi hizi IT ambazo tunaendesha ni gari ambazo zinaenda Kongo na huwa tunapitia nchini Zambia. Lakini wenzetu wa Zambia kwa sasa hivi wametuletea sheria mpya ambayo inatubana sisi madereva wa IT kuingia nchini kwao ikiwa kama tunapita tu transit kwenda Kongo. Masharti walioweka sasa hivi tunatakiwa kuingia nchini Zambia kwa muda usiopungua siku 30, kwa maana ya mwaka mzima, kwamba dereva wa IT atatakiwa kupita Zambia kwa muda wa siku 30. Baada ya siku 30 anatakiwa kulipia permit. Permit hii ambayo dereva huyu wa IT analipia kisheria ambao wameiweka wao wa Zambia kwamba anatakiwa kulipa kwa cha 18,000 ambao ni kiwango kikubwa sana kwa dereva huyu kutokana na mshahara anaolipwa. Sasa tafsiri yake inayokuja hapa ni kwamba hawa ndugu zetu wanataka kutukataa sisi wa Tanzania kuingia nchini kwao. Na kama wanatukataa sisi kuingia nchini kwao, ina maana kinachotokea hapa wanataka kunyang'anya kazi yetu sisi, ambao sisi ndio ajira yetu, sisi ndio kipato chetu ambacho tunaendesha familia zetu, tunasomesha watoto, tunalipa pango za nyumba, maisha yetu yanaenda kupitia kazi hii ya IT. Hii unapokuja kumwambia dereva huyu alipe kiasi kikubwa cha pesa tena kwa muda mchache, hiyo kwa cha 18,000 sawa sana kama 1,900,000 ya pesa ya Kitanzania, unalipia kwa muda wa miezi mitatu, na hapo unaambiwa utafikiriwa. Unaweza ukapewa siku 7, unaweza ukapewa siku 10, unaweza ukapewa siku 20. Kwa hiyo 1,900,000. Sasa tunaleta kilio chetu kwa serikali yetu sikivu chini ya uongozi wa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, atusikilize na atusaidie kwenye hili, kwa sababu wenzetu wa Zambia wanasikilizwa sana na serikali yao. Serikali ya Zambia inawatetea sana wananchi wake, na sisi tunakuja kwako Mama Samia Suluhu kwa kilio kikubwa mno kupitia hili tatizo ambalo linaendelea kwa sasa kwa madereva wa Kitanzania mpakani Tunduma, mkoa wa Songwe. Umekuwa na matatizo haya mara kwa mara. Wazambia wamekuwa wakitusumbua sana katika mkoa huu wa Songwe kupitia boda ya Tunduma. Wamekuwa wakitusumbua mara kwa mara kutokana na sisi kuingia nchini kwao. Vikwazo vingi sana wanajaribu kutuwekea ili tusiingie nchini kwao. Sasa tunaomba ili Mama Samia, wewe ni rais msikivu, ni rais wetu pendwa, tunakupenda na tunaipenda nchi yetu, tunakuomba utusaidie katika hili. Kwa sasa hivi tumeambiwa kuanzia tarehe 1 Januari hakuna dereva wa Kitanzania au dereva wa IT au dereva wa traki ataingia nchini Zambia kwa kutumia temporary passport. Hilo la kwanza, wanataka passport kubwa. Sasa je, swali linakuja, kama tunaingia kwa passport kubwa, hizi temporary passport zinazotoka Tanzania zitafanya kazi gani? Na ikiwa hii ni sheria ya nchi yoyote ya muunganiko wa SADC kwamba nchi yoyote mtu unaweza kuingia kwa temporary passport. Leo Mzambia anaikataa temporary passport.
Wanajaribu kutaka kunyang'anya ajira zetu. Kwa hiyo serikali mtusimamie katika swala letu la vijana kujiajiri, mtusimamie.
Iomba serikali yetu na imani kwamba serikali sikivu, serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan yuko zaidi kusaidia vijana ili waweze kupata ajira. Kwa tunaomba swala hili kwa kuwa ni swala ambalo liko nchi nyingine, nchi ya jirani, ambayo ndio nchi ambayo imechukua vijana wengi katika ajira za hii madereva wa IT. Tunaomba serikali yetu iweze kukaa tena na serikali ya Zambia Kuliangalia hili. Hatukatai sheria hizo, lakini gharama ni kubwa mno, ambayo iwe ni gharama ambayo inawezekana ikalipika kwa huyu kijana wa Kitanzania ili akaweza kufanya kazi hiyo na akawa huru kufanya kazi. Tuko tayari kupokea yoyote, marekebisho yote yatakayotokea, na sisi tuko tayari kuyatekeleza ili tuweze kufanya kazi kwa uaminifu na kufanya kazi kwa uhuru zaidi.
Utaratibu wa awali ni kwamba tulikuwa tunapewa siku 90 za bure na idara ya uhamiaji wa Zambia kuwepo nchini Zambia. Lakini utaratibu wa sasa ni kwamba tunaambiwa hakutakuwa na siku 90 tena kwa sisi watu wa IT, isipokuwa ni zile siku 30 tu kwa mwaka kuingia nchini kwao, jambo ambalo litatuia vigumu sana, kwamba baada ya siku hizo 30 tununue permit, na permit hiyo inasemekana kwamba ni ya kiwango cha kisichopungua shilingi 1,800,000 tu kwa miezi mitatu. Sasa ukizingatia vipato vyetu jinsi vilivyo, rafiki yangu, kwa miezi mitatu hiyo 1,800,000 mtu anaweza akasafiri kwa mwezi mara moja, akasafiri kwa mwezi mara mbili, au kwa miezi mitatu akasafiri mara moja. Sasa 1,800,000 unaitoa wapi baada ya kutembea tu muda wa mwezi moja, alafu ukanunua kibali cha gharama kubwa namna hiyo kwa miezi mitatu, alafu pia hata kukiuisha sio chini ya 1,500,000, ukiuishe kwa gharama kubwa hiyo, na baada ya hapo usipewe tena ruksa ya kuingia moja kwa moja nchini kwao mpaka awamu ya mwaka mwingine kwa tarehe ile husika ambayo ulianza kuingia. Changamoto ziko hivyo. Tunachotaka ni kwamba yaundwe mazingira rafiki ambayo sisi hatukatai wa Zambia kufanya kazi. Wafanye kazi kama wanaweza katafuta wateja upande wa Kongo, wapo huru kuwatafuta. Kama wao pia wanaweza katafuta wateja upande wa Zimbabwe, wako huru pia kuwatafuta. Wafanye kazi kama walivyo huru kuja kwetu. Wamepewa siku 180, tumeambiwa kwamba wametangaziwa, wamepewa kama bonus siku 180. Sisi pia nchini kwao tunahitaji kupita kama ujirani mwema vile, watufanyie wepesi kama tulivyowafanyia wepesi upande wetu, ili kuwe na uwiano sawa wa hizi kazi kufanyika, tofauti na mazingira ambayo yanataka kuja katika hatua za mbeleni hapa.
Naitwa Hariri Salim Juma. Mimi ni mwenyekiti wa chama cha madereva IT ITDS kanda ya Nyanda za Juu Kusini. Ni taarifa ambayo imetusikitisha sote. Ukiachilia kutusikitisha, tunaona kabisa kwamba ni kama vile tumekataliwa kuingia Zambia, kwa sababu kwa uchumi wa sasa hivi na kazi tunazozifanya hakuna ambaye tunaona ana uwezo wa kulipia hiyo 1,890,000 na kitu ambayo inakaribia milioni 2. Tumekubaliana katika kikao kwamba tuandike barua tuipeleke Wizara ya Mambo ya Ndani, ambapo tutaielekeza kwa Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani, lakini pia tutamkopi Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Nje, lakini pia na Kamishna General wa Uhamiaji. Lengo la barua yetu ni kwamba tuwafahamishe nini ambacho kinaendelea Zambia. Nini kinaendelea Zambia? Hali sio nzuri kwa ujumla. Tunakokwenda vijana wengi watapoteza ajira, na tunaona miezi ijayo ni kwamba kazi hizi zitahama kutoka mikononi kwa Watanzania na kuhamia mikononi kwa Wazambia, kitu ambacho impact yake ni kubwa kiuchumi, kwa sababu familia zaidi ya 1000 ni kwamba zinakwenda kupoteza ajira. Na kama tujuavyo, serikali inahangaika siku zote kupambana kuhakikisha watu wake wanapata ajira. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa madereva wa IT tumeona ni vema tulete barua kwenu tukiwafahamisha nini ambacho kinakwenda kutokea Zambia, lakini nini madhara yake. Tunaomba sana mpatapo barua yetu mumfikishie Mheshimiwa Rais. Tunafahamu Mheshimiwa Rais anafanya juhudi kubwa kuhakikisha kwamba Tanzania inafunguka na anajitahidi kuhakikisha anaunganisha Tanzania na nchi zingine kiuchumi, kisiasa na mambo mengine. Kwa hiyo tunaamini atakapopata taarifa hii ataichukua kwa uzito wake na ataishughulikia, na mwisho wa siku tutakuwa katika mzani ulio sawa baina yetu na mataifa mengine, hasa wenzetu wa Zambia.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.